Kimaudhui, muswada huu ni jitihada nyingine ya dhahiri kabisa ya serikali ya awamu ya tano kuzika uhuru wa mawazo baada ya kujaribu kudhibiti shughuli halali za vyama vya siasa. Mathalani, muswada huu umeendelea kumpatia nguvu waziri mwenye dhamana na masuala ya habari kuwa na uwezo wa kuzuia uchapishwaji wa habari yoyote au kufungia chombo cha habari kwa kigezo cha kutishia usalama wa taifa. Wanahabari mnafahamu nguvu hizi zilikuwepo tayari kwenye sheria ya magazeti ambayo wadau mbalimbali wa habari wamekuwa wakilalamikia. Sasa vifungu kama hivi hivi vimepelekwa kama vilivyo kwenye muswada wa huduma ya habari, na tunafahamu kiuzoefu madaraka kama haya, madaraka ya kuzuia habari fulani, madaraka ya kufungia vyombo vya habari kwa sababu ati zinaitwa za kiuchochezi au zinaitwa zinazotishia usalama wa taifa, zikiachwa mikononi mwa waziri, mara nyingi huwa zinatumika kwa ajili ya kuvifunga mdomo vyombo ambavyo vinaonekana viko huru na vinakosoa serikali. Na nyinyi ni mashahidi, magazeti mengi yamefungiwa kwa vifungu kama hivi, vyombo kadhaa vya redio, vya televisheni vimefungiwa na vingine kutishiwa kwa sababu tu ya kuonesha dalili za kuwa huru. Kwa hiyo msimamo wa chama cha ACT Wazalendo ni kuwa muswada huu ni hatari kwa uhuru wa habari na maendeleo ya demokrasia ya vyama vingi nchini. Hivyo basi, ACT Wazalendo tunaungana na jukwaa la wahariri wa vyombo vya habari, yaani TEF, kupinga uwasilishaji wa upesi upesi wa muswada huu bila ushirikishwaji mpana wa wadau wa sekta ya habari ili kufanyiwa maboresho. Uharaka wa serikali kuingiza muswada huu bungeni licha ya wadau wote wakubwa wa habari kutaka muda zaidi unaashiria kukosekana kwa nia njema kwa upande wa serikali. Tunaitaka serikali ya Rais Magufuli kuheshimu maoni ya wadau wa vyombo vya habari ambao wote wanataka muda zaidi ili waweze kuboresha muswada ambao utaenda kutawala sekta yao.